Studio. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Salamu zingine tuonane kwenye ukumbi wa harusi. Hapa naishia hiyo tu. Amina. Kule tunasalimiana zote zote zote. Lakini hapa naomba niishie tu hapo, niseme Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni jioni nzuri. Ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi wa 10. Haleluya. Ni tarehe 6. Yaani Mungu ametupa neema na kibali sana kuwepo siku ya leo. Unaweza ukaiona ni siku ya kawaida sana, lakini mimi ninaona ni siku ya ajabu mno, ambayo kwanza haitakaa ikatokea toka misingi ya dunia kuwepo hata itakapoisha. Hebu mpigie Yesu makofi mengi na kelele za shangwe. Haleluya! Natamani kukukaribisha tena kwenye viwanja hivi vya kanisa letu zuri la EAGT, mahali pa makimbilio. Haleluya. Manake nini? Kwamba yani wewe kimbilia hapa tu, Yesu yupo wakati wote. Yani mchungaji yupo hayupo, mama mchungaji yupo hayupo, mzee wa kanisa yupo hayupo, kwaya nzuri ipo haipo, lakini Yesu yupo. Ndio maana pameitwa mahali pa makimbilio, na hakuna makimbilio mengine zaidi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Na hakuna pumziko zaidi ya Yesu Kristo. Mungu awabariki sana baba na mama, lakini wazee wa kanisa, kamati nzima ya maandalizi ya harambee ya leo. Namuona Yesu. Oh yes, namuona Yesu. Yani wewe hata usipo hivi kwaya hapa hivi, hakuna bahati mbaya mmevaa sare. Yaani mna bahati mbaya. Haleluya. Naomba nionane na kwaya nzima hapa. Nataka niwanong'oneze jambo. Naomba kwaya ninapoendelea kuongea mnakuja. Yaani hivyo ndo naendelea mwenzenu. Mtashangaa mimi nafunga harambee maana mambo yako hivyo. Kwaya wote, wanakwaya wote, wote hata wanakwaya waalikwa, naomba tukutane hapo. Haleluya. Kwaya zote naomba tukutane hapa. Asante sana. Nilishindwa kuwa na uhuru wa kukutana na ninyi kwa sababu nilikuwa sijiamini kama ni MC wa shughuli hii au la. Unajua unaweza ukapewa kazi afu baadaye kumbe wameahirisha, kama Yusufu alivyoahirisha kwa siri. Wameahirisha kwa siri, wewe unajipride. Wanakwaya wote njoo tukutane. Sasa huyu ni nani? Who are you? Unakutana na sisi ili ufanye nini na sisi? Kumbe wanakwaya bwana wanajua kwamba huyu mtu huwa hatumtaki kwa MC. Sasa wewe hujaambiwa au wamekuacha kwa siri. Sasa nina ujasiri maana nimepewa Kilongalonga Studio. Naomba mziki kidogo niongee na hawa watu wa thamani sana. DJ. Sasa shughuli yetu imekwisha kuanza, niwakaribishe waalikwa wote, mabibi na mabwana. Niwakaribishe wachungaji wangu wazuri, nikaribishe kamati ya maandalizi. Kiukweli mahali hapa pamependeza na ni pazuri kama nini. Tumeona kwamba tukiendelea kusubiriana muda unaweza ukatutupa mkono. Sasa wakati wengine wanatukuta, unajua leo ni Jumapili, wengine ibada zao wanachelewa, wengine tunawahi kama hivi mimi. Kwa wanapokuja watatukuta sisi jambo letu linaendelea. Lakini wakija lazima watumbukie hapa pa leo. Haleluya. Jamani, haleluya. Yaani hapa pa leo lazima watumbukie. Amen. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuwahi. Sasa tuende moja kwa moja kwenye ratiba yetu ambayo nimepewa jioni ya leo. Na jioni ya leo nimepewa kazi moja tu ya kuwa mtangulizi mbele yako. Yaani nimepewa tu hii mic kwamba niwe naongea. Ingewezekana kabisa kwamba ungekuwa wewe. Amina. Kwa kile ninachoongea naomba nikubalie mwenzako. Yaani ninaomba sana jamani, nikubalieni tu vile nitakavyoongea, alafu mnichukulie. Maana shughuli hii inatuhusu. Haleluya. Shughuli hii inatuhusu sisi tulioko hapa na wale watakaokuja. Amina. Amen. Sasa moja kwa moja studio niletee mtumishi wa Mungu anayekwenda kufungua kwa maombi. Anampigieni makofi DJ. DJ, hivi nadhani tukienda kwa Mwendo huu baadaye unione baba. Baadaye unione. Amen. Karibu sana baba, Mungu akubariki.
Asante. Naomba utulivu ili tuweze kumwalika Mungu katikati yetu. Baba yetu, Mungu wetu mkuu, tunakushukuru kwa neema ambayo Mungu umetupatia. Umetuwezesha Mungu kufika tarehe 6 mwezi wa 10. Ulikuwa ni mpango wa muda mrefu, lakini Mungu umetutunza, hakuna hata mmoja ambaye amepatwa na mabaya, nasi tumefikia hatua hii kwa neema yako. Tunaenda kuanza jambo letu Mungu, tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu yako, tunaalika mkono wako Bwana kutufunika wote, wanaume kwa wanawake tunakuhitaji, tuliopo na wanaokuja tunakuhitaji. Jambo hili Mungu tunaomba unyoshe mkono wako likafanikiwe. Ninafunga mpango wa shetani na kuharibu, naondosha kabisa mbali na mipaka ya kanisa letu la E.A.G.T mahali pa makimbilio. Kila mmoja Mungu asimame kwa nafasi yake kuhakikisha anachukua mzigo huu Mungu na kuufanya kama kwa Bwana. Asante kwa sababu umetusikia. Namweka MC, waimbaji, wageni waalikwa, wa mbali na wa karibu, pamoja na wenyeji mikononi mwako, na uwanja huu tangu sasa hata tutakapomaliza. Tawala Bwana. Katika jina takatifu la Yesu nimeomba. Watu wote tuseme amen kwa Yesu.
Hebu naomba tumpigie Yesu makofi kwa sababu sherehe yetu sasa na harambee yetu imefunguliwa. Nikisema tumpigie Yesu makofi, unainua makofi juu. Hayo ya CCM. Afu mwenyewe naye hata hayataki hayo, maana ni kidogo sana. Pigia Yesu makofi ya juu namna hiyo. Haleluya. Amen. Asante sana baba, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini kabla sijaendelea na lolote, tutakwenda kumleta mgeni wetu. Mgeni wetu namba 1 tayari yupo. Wangapi wanamjua? Jamani, watu watatu tu. Asante baba, Mungu akubariki sana. Wanne yule kule. Asante sana. Mgeni wetu namba 1 yupo. We kaka uliyenyosha kidole, wewe kati ya ninyi wawili mmoja aseme ni mgeni gani wewe unamsemea? Mgeni namba 1. Yesu Kristo, mpigieni makofi. Ya, kuna watu hawakunielewa ninaposema mgeni namba 1. Yesu ni namba 1 popote. Yaani huyo hahitaji mpaka umwalike alike, yaani we maadamu uko kwenye jambo lake, ye yupo. Jamani, haleluya. Yaani yeye sio kwa sababu umeomba sana, umejikumuta sana, umevaa magunia sana. No, maadamu uko kwenye jambo lake, yeye yupo. Lakini kabla sijamleta mgeni sasa namba 2, ambaye huyo Yesu anakwenda kumtumia kisawasawa. Mimi sijui yuko wapi. Naomba tu Mungu kwa rehema zako Baba na neema, mzibe masikio haya ninayosema kabla sijamkaribisha sisikie. Mgeni namba 2 ambaye Mungu ndiye anayekwenda kumtumia sasa, tunakwenda kumleta kwenye viwanja hivi. Haleluya. Afu baba, I don't know, mbona kuna watu wananishangaa sasa, wananishangaa nimevaa vizuri sana kuliko wote, au nimekuwa wa ajabu sana, nimevaa ovyo kuliko wote, au kile ninachokiongea hawakielewi. Yaani kuna mtu yupo tu alafu mwanakwaya. Sasa huyo mi baba, adhabu watoto wako inawahusu. Naomba unielewe, adhabu inakuhusu. Hiyo mimi sio kwamba nitakuwa nakuchangiza, hiyo ni adhabu. Kwa sababu mimi nimesema hivi, mgeni wetu namba 2 anakwenda kuingia kwenye hivi viwanja, watu wananishangaa kwamba na nimetoka kuongea nao hapa baba, ndio hayo nilikuwa naongea nao. Jamani, haleluya. Lakini kabla ya kumleta mgeni rasmi namba 2, nimkaribishe baba mwenyeji wetu. Hebu awe na neno, yamkini litanipa confidence ya kuongea, eh? Unajua? Maana hii mic mimi nimepewa na MC namba 1. MC wangu namba 1 ndiye aliyenipa, sio baba.
Sasa baba yamkini moyo wake anasema mimi nilikuwa nataka simame fulani. Sasa aliposema tu karibu MC naye akajitokeza. Hebu baba sema neno moja. Sema neno moja na ikiwezekana tutambulishe na mama. Mimi simfahamu. Karibu sana baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku maalum ya leo. Siku ya leo ni siku ambayo tumeisubiri kwa hamu sana. Mimi pamoja na mama mchungaji, pamoja na baraza la wazee, pamoja na kanisa kwa ujumla, tunamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya siku ya leo. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya wewe ambao umefika. Mungu akubariki sana sana sana. Nathamini ujio wako na ninatambua uwepo wako.
Amen.
Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya MC wetu mzuri. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya MC wetu.
Haleluya.
Amen.
Pokea utukufu Yesu.
Basi nafasi yangu sasa niweze kukaribisha, kutambulisha mama mchungaji wa kanisa hili la E.A.G.T mahali pa makimbilio.
Ongeza tena makofi mengi.
Basi aweze kufika mahali hapa na ndio anapunga mkono. Wapunge mkono hawajakuona vizuri. Na yeye aongee hata kidogo maneno mawili matatu.
Asante. Haleluya. Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Piga makofi na vigelegele, maana hii siku ambayo Bwana ameifanya ni siku ya leo ambayo Mungu imemkusudia tuwepo mahali hapa.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Ninawapenda wageni wetu. Karibuni sana sana sana. Jisikieni mko nyumbani. Mungu awabariki.
Amen.
Karibu MC, uendelee.
Amen. Naomba mnisaidie kumpigia Yesu makofi maana mimi peke yangu siwezi. Ongeza tena makofi. Sasa naomba watu wote wote, rafiki yangu sikiliza. Yaani hapa anayesemwa ni Mungu. Ni Mungu tu anayesemwa. Not rangi, kabila, dhehebu, dini. Sisi sote tunamtaja Mungu huyu. Yaani mimi nitakushangaa wewe unasema huyu ana Mungu gani? Na wewe una Mungu gani? Wewe unaposema Mungu wao Mungu gani huyo? Na wewe una Mungu gani? Naomba wote tusimame, wote kwa ujumla wetu naomba tusimame. Alafu sasa tukisimama, hebu mgeukie jirani yako mwambie Mungu amekukusudia wewe. Mwambie tena siku ya leo Mungu amekukusudia wewe. Hey, hapo kuna watu wamegombana hawasalimiani pale. Wewe unamwambia njoo dada, njoo, njoo nionyeshe mfano hai kabisa. Simama. Mnaniangalia eh? Nataka na baba naye anani. Kuna jambo limetokea pale baba, nataka kukuonyesha. Wakristo wa kizazi tulicho nacho. Mungu amekukusudia wewe. Mmegombana saa ngapi? Basi imeisha. Kwa ajili ya tukio hili fanya hayo magomvi yameisha. Yaani nasema hivi, hata kama nyumbani hamjaelewana mchana wa leo kwamba umemwambia baba mboga amesema hela sina, fanya hayo magomvi umeyamaliza. Yaani ukifika nyumbani fanya kama hajawahi kutokea. Haya sasa mgeukie sasa unayempenda jirani yako, mwambie Mungu amekukusudia wewe kwa tabasamu. Mungu amekukusudia wewe mwanangu leo kwenye hili kanisa wewe. Asante sana. Sasa mbaki hapo hapo. Mbaki hapo hapo, bakini, bado hatujacheza. Mwambie jirani yako bado. Mwambie tena bado, alafu kwa tabasamu, alafu na makofi juu, unamshangilia Yesu namna hiyo. Mwambie mambo yameanza. Mwambie jirani yako mambo yameanza. Asante sana. Sasa unasema ehe. Sasa haitoshi hiyo, naacha kusimulia mimi. Wangapi walikuwa wamewahi kusikiliza simulizi? Hadithi hadithi. Akianza kusimulia si unasema ehe. Ehe. Iwage nguvu ili nipate ndio sio kusimulia nyewe vipi? Haleluya. Sasa ni wakati wa kumleta mgeni rasmi namba 2. Ongeza tena makofi na vigelegele. Baba, shangwe shangwe Mgeni rasmi, mnajua nyie yuko wapi? Mimi sijamuona. Wewe piga makofi basi. Yani ndo mmeshangilia, yani hapo ndo mmeshashangilia, yani mmemaliza, yani kabisa kabisa. Hebu njoni mpunge namna hiyo. We sogea, mpungie kule. Unapungaje hivyo? Sogea. Pepea namna hiyo, pepea, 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 pepea. Pepea. Haleluya. Haleluya. Mgeni namba 2 amekwisha kuingia. Nimekwambia huyu ndiye ambaye Bwana amemkusudia. Yaani simfahamu, sijawahi kumuona kwa kweli. Na inasemekana amekuja muda si mrefu kutoka nje. Ngoja kwanza nitoe na miwani. Mgeni rasmi unaniangalia baba, umesikia? Unaniangalia angalia hivyo. Jamani, haleluya. Ametoka nje muda si mrefu. Ehe, dada alikuwepo airport kwenye kumchukua. Mimi nilijua inaonekana yule dada ni mhasibu wa hili kanisa yule pale yule. Nilijua sijakosea. Mpepeni, mpepeni mhasibu, mpepeni. Kazi yake ni njema. Haleluya. Ehe, sasa nimuombe tu DJ, lete tu mziki kidogo, mgeni wetu sasa akae pamoja na wachungaji wangu ili niendelee na jambo moja kwanza mbili, halafu theni atakuja sasa mgeni rasmi. Haleluya. Hebu naomba mpongezeni tu DJ kwa kazi yake nzuri. Yaani ndo tunaanza hata katikati hatujafika mambo yamenoga namna hii. Hivi we mwanakwaya anasema hivi, mpigie basi makofi DJ kumtia moyo. Amen. Karibuni meza kuu, naomba sasa mkae. Kaeni baba zangu na mama zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niombe kwaya ya Revival. Hawa ndio wenyeji wetu. Niombe kwaya ya Revival ili tuletee wimbo mmoja ule maalum kwa ajili ya kumkaribisha nani? Mgeni rasmi. Aone nini sisi tunatamani kutoka kwa Mungu kupitia sisi wenyewe, na yeye ni miongoni mwetu. Karibuni sana wanakwaya. Na uwazi. Hawa watu wamependeza. Wapigeni basi makofi. Twende studio. Waachie wimbo wao nione. Aha. Wacha we. Aha. Twende. Studio. Studio, unanisikiliza sana mimi kuliko wanaoimba, sawa baba? Yaani mimi nataka kukomboa wakati. Poleni sana mnaorekodi. Ombeni wawatumie kwenye simu zenu kwa sababu mtarekodi vipande vipande sana. Sasa wewe uliyenuna kwenye hii kwaya, mimi sijakuelewa. Unashukuru kitu gani na wewe umenuna? Ulijua tu kwamba hapa mama kuna jambo lake. Namuomba mwenyekiti wa hii kwaya. Babae, babae, nashukuru madoido mengi mwenyekiti. Hayupo mwalimu, we nani? Martha, we ndio mwenyekiti wa hii kwaya. Mshukuruni Mungu kwanza kuwapeni mchungaji kijana namna hiyo. Na ndio maana mnacheza. Sasa hatuwezi kuendelea kushukuru wakati hatujui mnachokishukuru nini.
Yaani kwa sare hii lazima mumshukuru Mungu. Alafu umesuka vizuri mwanangu kiukweli. Yaani mwenyekiti ni mfano leo. Simama hapa, wachungaji wanakuona, wote wanakuona. Jamani, si amependeza kweli? Jamani, si ni mfano kweli? Sasa nianze na yeye mwenyewe mwenyekiti, nikombolee muda. Anza ya kwako alafu tafuata ya kwaya. Sio kushukuru shukuru tu hapa hatujui hata mnachokishukuru. Otherwise mkalale nyumbani. Mnashukuru kitu gani? Ah, twende anza na ya kwako. Mwenyekiti lazima uwe mfano. Kuna watu tayari? Mwenyekiti. Asante. Ah, twende. Twende Martha mwanangu, fanya haraka. Eh? Ukaangalia kwenye pochi. Ah, unaleta zote na za kwaya, bahasha ya kwaya, unaleta kwako kwanza. Mimi niliwaambia njoni muimbe wimbo maalum. Kalete zote. Alafu huo wimbo kidogo aendelee kucheza hapo wakati mwenyekiti wao anakuja na mambo.
Umenipenda tokea zamani Bwana, ulinipenda tokea mbali sana,
Studio, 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 studio. Asante sana. Namwomba katibu wa hii kwaya, katibu wote, kamati nzima. Mama niwekee hapa mama, sijakupa. Hakikisha mimi nakupa alafu ndo unachukua. Mwenyekiti huyu hapa, katibu, mwalimu njoni hapa. Haraka. Haraka. Wote. Ndio watu viongozi wapenzi. Wengine wameingia mitini. Wanahusika. Ah, kwaya na viongozi wawili. Aisee, raha sana. Wewe ndio ulienda kumpokea mgeni rasmi airport, sio? Yuko wapi? Namuomba.
Mnatamani kujua bila shaka eh? Mnatamani kujua? Mnatamani kujua kwa nini nimewaambia waongeze hii, sio? Mchungaji, unanipa ruksa ya kusema pesa watu wanatoa, sio? Si ndio? Baba, ningesikitika sana ungeninyima kibali kwa sababu hata mimi ningeondoka sijui watu tumechanga shilingi ngapi. Humu ndani wameweka 85. Nilikaa na baadhi ya watu hapa, viongozi wawili na wengine. Nikamwambia hapana, 85 kwenye mahesabu. Unajua kuandika kale katano kanasumbuaga sumbuaga eh? Yeye bora tu ziwe sifuri sifuri. Wakaenda wakaleta ngapi? 25. Mama, imekuwa 100,000. Lakini bado wamesema hivi, wakimaliza hapa wataniona. Mimi nimewambia 100,000 haitoshi. Kwa sababu sisi kitu chetu tunachokitaka ni kikubwa. Kwa baada hapa wameniambia tutaongea somewhere. Yaani tutaweka mipango vizuri kwa habari ya 500,000. Mimi 100,000 initoshi. Asante. Naomba maliza mchezo, DJ wamalizie wimbo wa kakae. Au ndio umeisha? Nimesema nitawaita tena watakatifu. Kama mmemaliza unye kaka yenu. Ule wimbo mtaimba tena wanangu, kwa sababu ile 500,000 kwenu naitaka mtaimba tu. Asante. Wapigieni makofi mengi na vigelegele jamani. Haujapiga makofi. Mchungaji, watu wanahisi moto unawawakia na unawawakia kweli kwa kweli. Asante. Kwaya ya HR. HRN. Basi N mimi sijaiandika kwangu. Haya, hebu wapigieni makofi watakatifu wanapokuja. Umeona ndio. Sasa hebu tuone watakatifu hawa. Yaani karibuni sana jamani, hapa ndio nyumbani kwetu na ndio nyumbani kwenu. Twende. Aha. Studio, tutagombana njiani. Unawaendelezea uhondo hao. Watasema wimbo umeisha. Asante sana. Bwana Yesu alipokuwa akihubiri, naomba nikutane na mwenyekiti na mwalimu, watu wawili wa hii kwaya. Mwenyekiti na mwalimu. Huu wimbo mtamu. Jamani, wangapi wanapenda wimbo uendelee? Wangapi wanapenda wimbo uendelee? Yaani kaka hujanikwepa bado. Yaani wewe kunikwepa mimi ni kazi sana. Asante sana. Kaka anataka wimbo uendelee. Amenyosha kwa nguvu. Afu kaka inaonekana amewahi kuchunga na kuwinda ndege. Unajua vindege vijijini tunakula eh? Si huku mnaona kama kadogo. Wenzenu ile ilikuwa mboga na ugali mwanangu, na upiga mpaka unaisha. Sasa kaka kwa kimluzi alichopiga mchungaji kinanionyesha amewinda ndege. Pigieni makofi mengi. Asante sana kaka kwa sababu unaonekana Msukuma. Muha. Msukuma. Sasa kumbe mimi unipotei. Asante sana baba. Kweli kule kwetu zile piu mpaka ng'ombe akiwa kula najua.
Msukuma kaniita. Umetaka wimbo uendelee? Shilingi ngapi sasa? Nipe tu hapa. Wewe nipe tu ili hawa watu waendelee. Hivi mwenyekiti na mwalimu wa kwaya hamna, mmewacha nyumbani? Mimi nimewaita muda mrefu. We nenda baba, nenda. Najuaga hela huaga hazikagi peupe. Ila leo zitatoka. Jamani, mwalimu yuko wapi? Wewe ndo mwalimu? Wewe ndo mwenyekiti? Mwalimu. Okay. Lakini hamjakosea, mwalimu kubaki sio shida. Si unaona wimbo umeendelea kuwa mtamu, watu mioyo inatikisika namna hiyo eh? Asante. Mwenyekiti, Bwana Yesu alipokuwa akihubiri, malizia, si mmeimba? Bwana Yesu alipokuwa akihubiri, sema kutiwe. Asante. Wimbo unaendelea sasa hivi baba, utausikia. Tena ikiwezekana simama nao ucheze nao kabisa. Yaani mimi ninachojua Msukuma habari ya step haimsumbui. Amefanya zoezi ya kufanya. Simama nao. Mwenyekiti, Bwana Yesu alipokuwa akihubiri yeye akafanyaje? Upendo. Sasa mbona hunipendi? Hivi mnamwona alivyonikunjia sura? Oh, usinipige ngumi babu we. Njoo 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 njoo. Mwenyekiti, leteni bahasha. Kachukua bahasha. Bwana Yesu alipokuwa akihubiri nini? Upendo. Sema mwenyewe, mimi sitaki unisemee wewe. Hata we. Wale walisema wenyewe nao wakasema huyu ni mtu mzima na ajisemee mwenyewe. Eti mimi nijisemee. Hata mchungaji Medi alipo mpaka mumpate sauti yake na kwaya yake. Baba sema. Wewe usisubiri kujadili bwana mambo mengine. Wewe unaona Yusufu aliona nani? Ibrahim aliondokaga mwenyewe. Ukifika hawa mimi nawaaminie. Bwana Yesu aliagiza nini jamani? Sasa upendo anawakilisha pale mwenyekiti. Sasa mkienda huko mkimgeuka mwenyekiti, chukua namba yangu ya simu nakuja huko huko.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepewa panga nijichinje. Sasa kabla sijajichinja, nikiangalia watu wangu hapa naonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wenyewe tumewakurupua huko walikokurupuka, lakini kwa sababu walifanya kazi ya Mungu wameamua kujichanga changa. Tumekuja na bahasha shilingi 50,000. Sasa MC amebana hapa anasema ni ndogo. MC nitaongeza 20,000 ila itakuwa ahadi.
Kwa nini unajua vile vichenji chenji vinasumbua mahesabu? Hebu pigeni basi makofi. Nyie mnafikiri 20 ndogo. Asante. Lakini sasa mwenyekiti singekuwa eti wanawe. Si basi tu. Nawaomba. Mwenyekiti.
Sasa labda nifanye kitu kimoja MC, kama mtaniruhusu, na pia niombe meza kuwa niruhusu. Jamani, kwa sababu tunaifanya kazi ya Mungu. MC anataka tufikishe 100,000. Tumejichanga changa tumefikisha 80,000. Ninaomba watu wa mahali hapa, kama kweli mnatupenda, mmetualika tufike mahali hapa, tunaomba mtuchangie 20,000 tufikishe 100,000.
Asante, wapigieni makofi.
Naomba atakayeona inamfaa atuchangie 20,000. Hata bukubuku tunapokea, ili mradi tufikishe hiyo 20,000.
Asante. Imekuwa ngapi jamani? Imekuwa ngapi? 80. Wanapoendelea kuimba basi mwenyekiti ameomba kama una 1000 una 500 na shilingi 100 wafikishe 100,000 watumishi wa Bwana. Asante. Mama amewaongeza 10,000 jamani. Studio wachie wimbo. Mimi nafuata huko huko pia 1000 moja, una 1000, una 500, una